Mheshimiwa Esther Matiku.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba kuuliza swali la nyongeza ambalo linafanana kabisa na swali la msingi la Mheshimiwa Gervas Mbassa. Kwa kuwa mkoa wa Mara umejaliwa utalii, lakini zaidi kuna makumbusho ya marehemu baba wa taifa, na kwa kuwa uwanja wa ndege wa Musoma ni siku nyingi umestop kufanya kazi, inasababisha inatoa adha kubwa kwa wafanyabiashara, watalii kutua Mwanza ndio waanze kutafuta usafiri mwingine kuja Musoma. Ni lini sasa serikali itakarabati uwanja ule ili ndege ziweze kutua na tuweze kupata kipato kwa watu wanaokuja kwenda kwenye makumbusho baba wa taifa na utalii mwingine?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza na swali la Mheshimiwa Esther Matiku kama ifuatavyo. Uwanja wa ndege wa Musoma ulifanyiwa ukarabati. Mwanzo kulikuwa na changarawe ambayo haikuwa nzuri, kwa maana kwamba unyevunyevu ndani ya ile changarawe iliyotumika kujengea uwanja huu ilikuwa kubwa sana, kitu tunaita plastic index ulikuwa kubwa kiasi kwamba mvua ikawa inanyesha uwanja ule, ndege zikitua zinakaribia kukwama. Nilielekeza wakati nimefanya ziara pale Musoma kwamba sasa ile uwekewe changarawe ingine kwa kuchanganya na simenti ili kuboresha uwezo wake wa kuhimili unyevunyevu wakati mvua inanyesha. Matengenezo hayo yalifanyika kwa mara ya kwanza, lakini mkandarasi yule hakufanya kazi vizuri, amerudia tena. Tatizo la Musoma sasa hivi ni kwamba mashirika ya ndege ndio wao pekee ambao hawataki kwenda Musoma kwa sababu za kibiashara wanazozijua wao. Tumekwisha waomba kwamba kama ndege ndogo ndogo hizi turboprop wanaweza kwenda. Ndege zinazo avoid kwenda Musoma ni ndege za jeti ambazo wanadhani kwamba kwa viwanja hivyo vya changarawe wanaweza wakavuta changarawe wakati wa kuruka au kutua.